Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media. Karibu sana kwenye The Info. Mimi naitwa Naza na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha nakupa information zote za mastaa ambazo zimehappen kwenye social media zao. Lakini tunajali afya yako, endelea kufuata tahadhari zote kwa sababu pia ni ugonjwa ambao umeshamiri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna uwezo kutokomeza kwa kuchukua tahadhari zote, nawa mikono kwa maji safi yanayotiririka na sabuni pia na vitu vingine, epuka mikusanyiko na kuzurura bila msingi. Yes, welcome to the show. Na leo moja kwa moja tunaanza na story ya female artist ambaye anafanya fresh sana kwenye Bongo Flava, African Princess Nandy. Amejaribu kushare na sisi kwenye Instagram yake kutuonyesha behind the scene ya ngoma yake ambayo alikuwa anaifanya inaitwa Wasikudanganye. Alikuwa anaonyesha jinsi gani wanapata ugumu. Alikuwa anaogopa pale kwenye farasi nini, farasi akamletea ng'ong'o akawa anaogopa akakimbia. Amepost na kuandika caption na kusema kwamba mambo yanakuwaga magumu, TBT ya kibabe. So nenda kaitazame clip jinsi gani anavyoogopa, then tunaendelea.
Amesema kwamba wahurumie wanaofeki maisha kwa sababu wanaogopa uhalisia wa vile wao walivyo. Alafu anasema mshukuru Mungu kwa kukupa ujasiri.
Nandy African Princess, na moja kwa moja twenzetu mpaka Konde Gang for everybody kwa Konde Boy Harmonize TZ. Pia amepost kwenye Instagram yake kutuonyesha jinsi gani watu wanasikiliza kwa wingi sana album yake AfroEast kupitia Audiomack. Kwa sasa ni mwezi mmoja tu umefika na wamesikiliza takriban watu milioni 5, kitu kikubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava hasa kwa Harmonize. Kwenye Instagram yake amepost cover ya AfroEast na kuandika 5 millions one month AfroEast 2020 all on Audiomack, alafu hashtag Tembo ataongea tarehe 23 mwezi wa 4 2020 saa 6 kamili mchana, au sio? Hii ni hashtag ambayo amekuwa akitumia sana hivi karibuni kutuambia kwamba Tembo ataongea tarehe 23. So tunaisikilizia hiyo siku saa 6 mchana, Tembo ataongea nini? Kumbuka kwamba Tembo ndio Konde Boy Harmonize TZ, yeye anajiita Tembo kwa sababu pia wanyama ndio imekuwa AKA ya wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Tuachane na huko, au sio? Moja kwa moja tunaruka. Haya, tumalize na rapper Nikki wa Pili kutokea Weusi. Ni rapper ambaye kupitia Instagram yake huwa anapost maneno mengi sana ya inspiration. Amesema kwamba wahurumie wanaofeki maisha kwa sababu wanaogopa uhalisia wa vile wao walivyo. Alafu anasema mshukuru Mungu kwa kukupa ujasiri wa kujikubali ulivyo, kwa sababu sio rahisi kujikubali.